Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Huyu anamjua alomuumiza na unga huyu? Amjui. Basi saa 2 tu mimi nikaenda zangu kule Dorini Road.
Mm.
Nikienda nikamkuta yule mjomba Bigi yule.
Mm.
Mkuta yule mjomba Bigi nikampa ile hela yake yule na mimi nikampa hela yangu 1500. Katolea kete 20 ile 3000 ile.
Mm.
Nimpa akanipa kete 20, nikampa 1500 yangu nayo akanigea kete 10. Nikatengeza kando zangu na zile 5 niliongezewa nikatoa 3 nikaongezea kwangu nikambakishia mwenyewe kete zake yule. Nikatengeneza unga nikavuta. Nikasema ngoja nimfoni nimpigie simu Kunjani wakati narudi njiani. Nikampigia simu Kunjani, vipi? Ah, poa bwana Manikadiole vipi? Nikamwambia shwari. Sasa inakuwaje? Nikamwambia kama kawaida, unasemaje bwana? Nikamwambia bwana ni kama vile nilivyokuambia ndugu yangu. Nikamwambia bwana wewe, hebu subiria kwanza. Subiri, tufanye subira. Akaniambia poa Manikadiole, haina noma bwana. Basi mimi nikarudi zangu mpaka home. Asubuhi yake Babsefu Mr. Lee nikamwambia Abdul, today you're going to be here at home. Me, I'm going somewhere. When I'm coming from those places I'm going, I'm gonna pass here Rylands, I'm gonna take you, we're going Elsies River. Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi asubuhi mimi nikatoka nikarudi nikaja zangu pale Guestville shop pale. Nikawa niko dukani. Ye Mr. Lee sijui alikwenda wapi huko. Lakini nilikuja kumsikia mkewe alikwenda katika nyumba zao, na nyumba zao pia wanakodisha Babsefu.
Wanakodisha.
Yaani watu wamejijenga sio. Ndio mkewe Maimuna anamwambia Abdul, today but until later man, Mr. Lee is going to coming back, he's going to the house contract sijui. Nikamwambia okay. Mimi nikawa nimekaa pale dukani, nimetulia. Nimetulia sana pale dukani. Mara nimekaa katika kutembea tembea tu nje pale, nimerudi nimekaa nje kwenye kioo, nimeegamia nje ya duka, naangalia hivi namuona Bunju anakuja, akatokea upande wa huko anakuja cha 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 cha.
Wanakuja.
Nikasema yule sio Bunju, nikamwangalia vizuri nasema yule Bunju. Sasa kabla haja kuja huku mimi nikamfuata kule kule. Nikaenda nikamstopisha sehemu kuna kijikona hivi tunaenda kwenye parking. Tukaingia pale kichochoroni, ah vipi mwana Bunju? Ananiambia hapo ama Nikadiole bwana. Mambo vipi? Nikamwambia shwari tu. Akanambia bwana unajua kuna mshikaji wao kina Nasri, wewe ulishakutana naye Mitchells Plain. Nikamwambia nishakutana naye Mitchells Plain, alafu akanambia atakuja kunichukua nende nikaone kwao. Kweli, nikamwambia kweli. Sasa bwana hata yule mshikaji mimi amenambia kuna mpango anautengeneza sio. Nikamuuliza Bunju, kwani mpango anautengeneza mpango gani? Akasema bwana yule ana mpango wa kwenda kuwapokonya wa Nigeria unga, kwenda kuwakaba. Wapi? Saldanha Bay. Pale pale Cape Town, nje kidogo ya Cape Town kwa upande wa baharini.
Mm.
Kuna kijimji kinaitwa Saldanha Bay.
Ndio ambao kuna ndugu yake ambao wanafikia chini, au sio? Wanaficha sehemu.
Kwa Saldanha Bay. Kaambia sasa Bunju, kwani yeye kakudokeza nini? Mimi akanambia wewe kishaongea na wewe na pia ni kisha kushtua, lakini sasa wewe hujampa jibu kamili.
Kamili. Mm.
Nikamwambia sikiliza bwana Bunju, unajua wewe si unajua kama makaladi au hujui wewe? Akanambia mimi najua Manikadiole wa makaladi.
Ambia wewe si unawajua? Si kwao hapo. Kwa nini sasa wasende wao kule? Waambiaje Bunju? Anasema bwana wao wakenda wao pale kwa wale wapopo, au sio bwana eh? Hawatoweza kuwafungulia
Kutokana na rangi yao.
Kutokana wao ni makaladi. Lakini tukienda sisi wale wapopo watafungua kwa sababu wao kazi yao pale, wao wanauza unga, wanaletewa unga Babu Sefu na wao wanauza.
Utafungua
Nikamwambia Bunju unasemaje? Akaambia Manikadiole bwana, kila kitu ndo kama hivyo.
kama hivyo.
Sasa sisi tutaamua sisi wenyewe tutakwenda na twende au tuachane na. Nikamwambia wana hawa bwana achana nao hawa, achana na, kwa sababu wa makaladi. Unakumbuka ndugu yetu Bandeko, watu walienda naye wizini na huko huko wakamuua, si wao wakachukua hela wakaiacha maiti ndani ya godown. Bunju ananiambia kweli bwana Manikadiole. Nikamwambia sasa hata kama tuna tamaa lakini tuangalie, sio tupange wenyewe wizi tukaufanye sisi wenyewe, so mtu mwingine anapanga wizi yeye alafu aje atuchukue sisi.
Sisi wenyewe.
Inakuwa sometime hata ile njia ya sehemu kukimbia we huijui Babu Sefu, kwa sababu umekuja tu umechukuli twende wizini na we umeenda.
Nachukuliwa.
Sasa kama kinawaka kule Babu Sefu, hata pa kukimbia we hujui ukimbie wapi.
Tunarudi hapo hapo.
Unaona hiyo? Wazunguka warudi pale pale kwa Babu Sefu. Sasa itakuwaje? Bunju akanambia poa Manikadiole. Nikamwambia tena hichi kitu kifikirie sana ndugu yangu. Kifikirie sana tu. Akanambia poa bwana, mimi nilikufuata nije kuambia hilo. Nikamwambia hayo ana noma, kausha nambia poa. Kwani una shida gani sasa hivi? Ah, mimi bwana sina shida bwana. Mimi nikiamka asubuhi mimi nakwenda pale kwa mshikaji yule nakaa tu mlangoni kwenye geti sio. Tena sasa hivi nawajua ile mbaya makaladi wanakuja kununua unga pale. Nikamwambia ndo hivyo tu. Anambia asubuhi mimi ananigea, jioni ananipa hela na mchana wote mimi nakula pale pale kila kitu. Nikamwambia tulia ndugu yangu.
Piga kazi.
Kama unapewa unga pia unavuta, we tulia tu, angalia mengi. Sema vile vile pia kuwa mwangalifu hapo unapokaa getini. Ukikaa kiduanzi duanzi kuna siku anaweza kaja akakudondosha tu. Anaambia Manikadiole mimi bwana wanidondoshi kwa sababu ile geti ninapokaa mimi najua mimi sio. Nikamwambia haya. Siku ya kufanyani miti yote inateleza tu. Jua kuwa nyani anajua ile mbaya kuirukia miti sio. Lakini siku ikifika kila anaorukia anaukosa.
Unateleza.
Ndo siku yake ya kifo. Anambia poa bwana, mimi mwenyewe
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
pia naenda Dorini hapo. Ah, unakwenda Dorini eh. Poa bwana. Sasa Bunjwe, sikiliza bwana kicha wangu, hebu nifanyie mpango na mimi nimepungukiwa sina kitu bwana. Mchukulie ngada. Poa Manikadiole, nitakuchukulia bwana. Si akenda, mimi niko pale pale dukani. Akaenda zake huko akarudi. Kurudi akaingia mle dukani. Unajua tunauza mpaka tende mle. Akaingia akaja akanunua kifuko cha tende cha kilo 1.
Unauza mpaka tena za bangi au?
Tende hizi tende original deti zinaita.
Ah, alijua bangi.
Kaja akanunua kifuko cha deti zile. Kununua zile akanikabidhi kide changu mkononi. Sasa alipokwenda kule kumbe hakutaka kununua unga wa kusaga, akanunua unga wa vijiwe, ndo akaja akanipa kijiwe kile.
Vijie.
Akaniambia Manikadiole, hiyo ni robo gramu hiyo nilokuchukulia. Nikamwambia poa ndugu yangu, kaipikicha nikahifadhi. Poa bwana, salamu aleikum, alaikum salam. Pale pale Maimuna ananiuliza, Abdul, who is him? Nikamwambia is my brother from Tanzania. Oh, from Tanzania. Why is too black? Nikamwambia I don't know man. Ananiuliza kwa nini mweusi sana?
Moshi sana.
Kama anavyokuambia Babu Sefu, Bunju mweusi kinoma. Yaani kama kajipaka rangi vile. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu tu. Nikamwambia I don't know man. Anambia, yeah, he's a black like monkey. Nikamwambia no, he's not a monkey. I didn't say he's monkey, but he's black like a monkey man. Nikamwambia okay. Is your brother? Nikamwambia yes, but not One family, the brothers, we come from one place, yeah.
Tanzania.
Okay. Wabunju wakaondoka. Nikasema da, alhamdulillah hivi. Hawa jamaa yani wao wanapanga wizi alafu twende nao sisi. Haiwezekani. Basi nikaa mpaka saa 6 ndo Mr. Lee anakuja pale. Saa 6 anakuja pale ananiambia, "Abdul, let me to pray in the masjid and then we going away." Akaenda msikitini saa 7 tukaswali tukaondoka mpaka Sisi River. Sisi River kule duka limeshafunguliwa toka asubuhi.
Toka asubuhi.
Na yule Shakti yule yupo pale.
Ah.
Na yule mjomba rafiki yangu kisha kuja zaidi ya mara 10 mle dukani.
Yule babu.
Yule anayevuta unga yule mshikaji, kisha kuja zaidi ya mara 10 Babu Sefu.
Ah, eh.
Kila akija anaingia dukani anaangalia anatoka. Nenda analala huko, akija anaingia tena dukani anatoka.
Anatoka.
Mpaka wale yule Shakti yule Shakti na wale watu wa mle dukani sasa wakawa na wasiwasi. Mimi naja tu pale Shakti yule ananiita, "Abdul, come." Nikaenda kwa Shakti, ananiambia, "Abdul, your friends coming even 10 times here. But even when he get in the shop, he doesn't speak with anyone. He is coming looking the stuff, we going away. He came in again, he looking the stuff, we going away. He didn't talk nothing with us." Kaambia, "Okay. Let it to see. When he come again, I'm going to ask him what he looking for inside the shop." Alivyoniambia vile tu mimi vile naingia, nikaingia ndani, kuingia ndani saa 6 ile nikamwambia Mr. Lee, saa 7 enda na kitu, nikamwambia Mr. Lee, me I didn't get a food, I'm going to buy a food. Kaambia, "Okay, take your money." Akanigea randi 100, mimi nikatoka. Kutoka speed nikaenda mpaka kwenye ile nyumba kule.
Mshikaji yule.
Naingia chumbani kwake namkuta anatapika tena Maalim Seif. Tapika ile nyongo imejaa ndani ya ile bakuli ile kijani. Maalim Seif, da, nasema hii dunia hii.
Tupu.
Kamtolea unga wake nikamkabidhi pale unga. Namkabidhi unga, anambia, "Abdul, I never do nothing, my brother. Do for me even 3 cocktail make for me." Nikamtengenezea pale sasa, nikamtengenezea sigara ili aone, manake yeye hajui kunyonga.
Kunyonga.
Nikamtolea sigara ile nikaitoa tumbaku vizuri ikawa imelegea, nikachukua unga nikaweka kwenye kigae kile nikausaga vizuri. Nikanyonyea kwenye sigara. Nikachukua sigara nyingine nikaipekecha nikanyonyea ile nikampa kawasha. Nikamwambia, "You can see now, brother. This is the meaning I do it. I want you to know, even yourself you can do it." Anambia, "Abdul, I can see it, I can do myself." Awasha ile sigara anavuta.
Anavuta.
Yani ile anavuta sigara Babu Seif mwenyewe ananiambia, da, alhamdulillah. All the back was pain, yani kwamba mgongo wote ulikuwa unamuuma.
Unamuuma.
Babu Seif unga kitu kibaya. Anaambia mgongo wote ulikuwa unaniuma Abduli. Kavuta ya kwanza nikamtengenezea, ya pili akachukua akavuta, ya tatu ndo anaambia Abdul, alhamdulillah my brothers. Yeah, ya sasa. This is the cock stuff, man. Hapo bwana anambia eti hii ni cock, man. Yani mavi, yani stuff hii ni mavi.
Wapi?
Kaa nikamwangalia nikamwambia wewe umjui Muhindi Mpakistani yuko vipi na akili yake. Basi nikamtengenezea pale iko fresh, naambia I'm going to the shop. Anambia Abdul, you can go now. You can go. Nataka niondoke, anipa randi 50. Abdul, you can drink it. You can take this, you can buy drink, man. Kaichukua ile randi 50 nikatoka mpaka dukani. Sikununua chochote Babu Seif.
Hata kula jala.
Karudi zangu ndani dukani mle. Nikaa kusema ngoja niingie store, nikaenda store kule. Kuna mifuko mingine ya tende inakuwa imepasuka, nikachukua ile nikaweka sehemu nikawa nakula tende.
Imepasuka reject zile.
Sema hii dunia ya Mwenyezi Mungu.
Mimi Babu Seif mpaka leo hivi nikiswali namuomba Mwenyezi Mungu asinirudishe kwenye unga. Babu Seif, cha kwanza naomba hicho. Yaani nisirudi kwenye unga na wala yani nirizike yani na hivi hivi nilivyokuwa yani.
Akukinaishe roho yako, nafsi yako.
Basi nikarudi nikawa nakula tende mle ndani da. Yani naona da, huyu jamaa anateseka.
Mm.
Nikasema Mwenyezi Mungu atamsaidia tu.
Mm.
Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Tamsaidia.
Atamsaidia. Kwa sababu Sefu nikawa niko dukani mle mpaka jioni, au sio bwana?
Haya.
Nikaondoka pale.
Mm.
Ilikuwa Jumatano siku inayokuja hiyo.
Haya.
Basi ile Jumatano ile nikaja dukani asubuhi asubuhi na Mr. Lee pale.
Mm.
Jumatano kuja nimekaa dukani pale na mara namuona yule dada yule mkewe.
Mm.